Ukahisi unapitia magumu kuliko wengine, sababu tu huenda ikawa haujawahi kuona ya wengine, lakini wapo wanaopitia magumu zaidi yako. Leo tumekuletea hadithi ya watoto ambao wanaomba mama yao afe ili tu akapumzike, na hiyo yote ni kwa sababu wamepoteza tumaini juu ya kupona kwa mama yao.
Numva yapfa akavaho cyangwa agakira.
Kubera iki wumva yapfa Rambe?
Nuko nyine ahora ataka kandi agahora ataka avuga ati ndaribwa aha n'aha, kandi twe nta kintu twabasha kumukorera.
Ukiachilia mbali mateso juu ya maradhi aliyokuwa nayo mama huyo, ni nadra sana kuona watoto wenye umri wa miaka 5 wanakichukulia kifo kama ndo njia pekee ya mtu kupumzika. Na leo tumetembelea kijiji fulani kinachopatikana Afrika Mashariki, na ndipo tulipokutana na familia ambayo ina changamoto ambazo kila mtu aliyesikia basi alitokwa na machozi. Huyu anaitwa Samuel, huyu anaitwa Lambert na huyu anaitwa Irgwa ambaye ndiye mtoto wa mwisho. Samuel anasema hajui ni nini kimemtokea mama yao. Wanachoshangaa wao ni kwamba kila siku zinavyozidi kwenda hali ya mama yao inazidi kuwa mbaya, huku akitokwa vidonda mara kwa mara, na vidonda hivyo vinaoza, na wao kama watoto hawawezi kumchukua mama yao na kumpeleka hospitali, kwani hawana kipato chochote kile. Yaani hakumbuki kabisa hali hii imemwanza lini. Mwanamke huyu amepoteza kumbukumbu, na hiyo yote ni kutokana na matatizo aliyokuwa nayo. Anasema kuwa ugonjwa huu unaomtesa mama yake ulimwanza mwaka 2017 na aligundua hilo kwa sababu mama yake alikuwa akilalamika sana kuhisi maumivu kwenye mwili wake. Baada ya muda kadhaa, mama yake alianza kuhisi muwasho kwenye mwili wake, na siku zilivyozidi kwenda akaanza kutokwa na vidonda, na mwisho wa siku vidonda vikaanza kuoza. Baada ya hapo ndipo akapata uamuzi wa kwenda hospitali. Kipindi hiko alikuwa anaweza kutembea kwa miguu yake miwili. Ikambidi aende hospitali. Madaktari wakafanya uchunguzi, lakini walishindwa kujua ni nini kinamtesa mama huyu, na ndipo wakamwambia aende hospitali kubwa zaidi ili kuweza kujua shida ni nini. Lakini alishindwa kufanya hivyo kwa sababu alikosa pesa za kwenda hospitali kubwa, na alikaa akiamini kuwa ugonjwa huu utapita tu. Na mbaya zaidi, miezi michache baadaye, mwanaume aliyekuwa naye bega kwa bega kumhudumia na kumsaidia juu ya kutatua tatizo hili, ambaye ni mume wake, alifariki. Na sasa amebaki yeye na watoto wake, kitu ambacho kinamfanya achanganyikiwe zaidi, ukizingatia watoto wake bado ni wadogo na yeye ndiye anayepaswa kuwahudumia. Lakini cha ajabu, watoto wake ambao ni wadogo ndio wanaomwangalia mama huyu, ukizingatia na yeye hana kazi yoyote ile. Mwanzoni ugonjwa huu ukimwanza, watoto wake walikuwa wakisoma kama kawaida, lakini mambo yalipoanza kubadilika, watoto hawa iliwawia vigumu kuendelea na shule, hivyo wakaacha shule. Kipindi Samuel na watoto wengine wakiwa wanaenda shule kama kawaida, hali ya mama yao ilianza kuwa mbaya. Mama yao akaacha kazi, hivyo watoto pia nao wakaamua kuacha shule kwa ajili ya kumhudumia mama yao. Wa kwanza kuacha shule alikuwa ni Samueli, na aliamua kukaa nyumbani tu kwa ajili ya kumhudumia mama yake. Kutokana na kwamba hali ya kiuchumi ilikuwa ni mbaya, hata chakula kukipata pia ilikuwa ni changamoto. Hivyo akaamua kutoka nje na kuanza kuombaomba ili waweze kupata kitu cha kula.
Yaani maisha waliokuwa wanaishi watoto hawa unaweza ukahisi ni movie, lakini ndiyo uhalisia wa maisha wanayoishi. Alichokuwa akifanya ni kwenda mitaani kuanza kuombaomba kwa watu na kwenye magari mbalimbali, na akifika huko anaomba apatiwe pesa kidogo ili akanunue chakula. Wakati huo anaenda mtaani kutafuta riziki, alikuwa akimwacha mama yake peke yake nyumbani, na hapo ndipo wadogo zake wengine wawili walipoamua kuacha shule kwa ajili ya kumhudumia mama yao pindi Samuel anapokuwa mtaani. Ingawa alikuwa analeta chakula, lakini haikuwa kila siku, na wakati mwingine walikuwa wanalala njaa, na hiyo ndio sababu iliyopelekea washindwe kumpeleka mama yao hospitali kubwa zaidi kwa ajili ya matibabu. Muda wote amekuwa ni wa kulia na kulalamika, na hiyo yote ni kutokana na maumivu anayoyapata kupitia vidonda hivi. Wanachofanya watoto hawa ni kumpa pole tu mama yao, kwa sababu hawana njia nyingine wanayoweza kufanya kuweza kumsaidia. Hawawezi kumudu kununua mattress. Wanachofanya wao ni kwenda sehemu ambazo ujenzi unaendelea na kuchukua maturubai kama unayoyaona hapo, kisha kurudi nao nyumbani. Hayo ndiyo sehemu pekee ambayo mama yao analala na ndiyo wanatumia kumbebea mama yao, na hiko ndicho wanachoweza kumudu. Ukiwa kama mwanadamu wa kawaida, endapo utafika nyumbani hapa, ni lazima chozi likutoke kutokana na mateso anayopitia mama huyu. Kuna wakati anajisaidia humo kwenye nguo alizovaa, hivyo watoto wake wanachofanya ni kuchukua nguo yenye unyevunyevu kisha na kumfuta. Mama huyu hana uwezo wa kwenda chooni peke yake, hivyo anaposikia haja huwa anamaliza kila kitu hapo hapo. Watoto wake ndo watu pekee wanaomsaidia, lakini kuna wakati hawamsafishi vizuri, hivyo mama huyu anabakia muda wote akiwa anatoa harufu mbaya. Na hiyo pia ni moja ya sababu inayopelekea majirani wengi kushindwa kuja kumsalimia na kumpa pole, kwa sababu wanajua akija hapa watapata shughuli nyingine za kufanya. Anasema kinachomuumiza ni kumwona mama yake akipata shida kila siku, kwani anapitia mateso ambayo yanamuumiza usiku na mchana. Hivyo njia pekee ya kumnusuru mama yake, anamwomba Mungu amchukue tu akapumzike, kwa sababu hapa duniani anapata mateso yasiyoelezeka.
Naho ubundi yatakagurika natwe tuba twumva tubabara.
Yaani kiufupi hawana matumaini juu ya kupona kwa mama yao tena, kwa sababu kwa namna wanavyomuona anavyopata shida, wanasema yuko siku zake za mwisho.
Imana igize ubushobozi ikagira imbabazi yamukiza.
Mwili wake umetapakaa vidonda. Kupata chakula cha kila siku imekuwa changamoto, na usaha haukauki mwilini mwake. Kwa kumtazama tu unaweza ukaona ni jinsi gani anapitia mateso yasiyo ya kawaida, kwani muda wote amekuwa akilia tu. Kingine anasema moyo wake umejawa na uchungu kwa sababu maradhi yake yamepelekea watoto wake kuacha shule, na hiko ni kitu ambacho kinamsumbua sana kwenye akili yake. Anasema endapo angekuwa mzima wa afya watoto wake wasingeacha shule, hivyo anaumia sana kwani amepoteza ndoto za watoto wake, na ndio maana anatamani kufa ili apunguze mzigo kwa watoto wake. Na anasema kumwona mtoto wa miaka 5 akimsafisha mwili wake ni kitu cha aibu sana. Yaani hawana pesa za kununulia viatu wala nguo, wanachokipata kidogo ni kwa ajili ya chakula tu, na pia hawapati pesa za kununulia chakula kila siku, na ndio maana kuna wakati mwingine wanadiriki hata kulala njaa. Kutokana na hali wanayomuona nayo mama yao, wanasema ni ngumu sana mama yao kupona kabisa kama tu atashindwa kupata matibabu ya hospitali kubwa. Kwa hiyo kama hazitachukuliwa hatua za kumpeleka hospitali kubwa, basi atakufa kama unavyoona. Wanachotaka wao hali hii kwa mama yao iwe ni mwisho, aidha kwa kupatiwa matibabu au Mungu amchukue akapumzike, kwa sababu anapitia mateso kwa zaidi ya miaka 5. Hali hii ilianza kama mtoto anapozaliwa, anaanza kukaa, kutambaa, kusimama, kutembea mpaka kukimbia. Na ndivyo ilivyo kwa mama huyu. Ilimwanza kawaida tu, lakini mpaka sasa hivi imefikia hali mbaya, Na watoto hawa wanasema wanahisi mama yao kuna wakati anakufa kisha baadaye anarudi tena kuwa hai, maana kuna wakati anapoteza fahamu, unaweza ukamwamsha kwa namna yoyote asiweze kuamka. Japokuwa kwenye maisha kuna furaha na mateso, lakini haya yamezidi kwa familia hii. Ukiangalia hata umri wao bado ni wadogo sana. Watoto hawa wanatamani mama yao apone au Mungu amchukue akapumzike, ili na wao waweze kurudi shule kuendelea na masomo kama kawaida, kwa sababu bado wanatamani kupata elimu bora ili wawe na future nzuri. Na hakuna mtu yeyote wanayemtegemea kuwasaidia isipokuwa Wasamaria wema waliokumbana na hadithi ya familia hii. Kuna watu walijitokeza wakawasaidia watoto hawa na mama huyu. Kwa hiyo ninakusihi usikae mbali na chaneli hii ya Afrimax Swahili ili uweze kupata mrejesho juu ya familia hii. Kutokana na kwamba watoto hawa walikuwa wanatamani mama yao afe ili akapumzike, tuliweza kukaa nao chini tukawatia moyo na kuwaambia kuwa hatukufika mahali hapa bure, bali Mungu anakwenda kufanya njia pasipo na njia.
Yuboxtv.